Mfugaji wa kuku kutoka mkoa wa Kaskazini Magharibi, Herman Du Preez, alipata hasara baada ya kuku wake 40,000 wa nyama kukosa hewa na kufa kutokana na kukosekana kwa umeme kulikoathiri mji mdogo wa Lichtenburg mapema mwaka huu. Kutokuwa na uhakika wa kupata umeme wa uhakika kunamfanya ategemee mashine tatu za jenereta za dharura.
That controller in that house that switched off.
Kile kifaa cha umeme kilichozima ndio kama ubongo mzima wa nyumba ya kuku. Kinaendesha kila kitu kuanzia malisho, baridi, uingizaji hewa, unyevu na joto. Kwa hiyo sisi wafugaji wa kuku tunategemea umeme kwa 100%. Ndio maana na jenereta tatu ikitokea dharura, kwa sababu tunajua tunaweza kuishiwa umeme.
In case of emergencies, because we know that we can run out of power.
Sehemu kubwa ya ufugaji wa kuku wa Du Preez hutegemea umeme wa uhakika ili kudhibiti mazingira ambayo kuku wake wanafugwa.
I think I don't speak just from
Nafikiri siongei tu kwa upande wa kuku, lakini pia kutoka upande wa mahindi. Kuna watu wengine wanaofuga ng'ombe. Tunahitaji nguvu za pampu za maji kwa wanyama wetu. Lakini nadhani kama wanaweza tu kuwapa wakulima wa Afrika Kusini ahueni kidogo kuhusu awamu za kukosa umeme ambazo tunapaswa kupitia.
Adil Nchabeleng, mtaalamu wa nishati, alisema anaamini wakazi waliopata hasara kubwa wanapaswa kuonyesha hasira zao kwa serikali, akisema ana matumaini huduma za umeme zitaboreshwa.
Eskom bears the responsibility and liability. So government responsible at the end of the day.
Eskom ndio inabeba jukumu hili. Kwa hiyo serikali inastahili kuwajibika mwisho wa siku kutokana na makubaliano ya kiwango cha huduma tulionayo kama wananchi na kama watumiaji wa umeme. Ni serikali pekee ndio inasambaza umeme na inashindwa majukumu yake. Ni wananchi pamoja na wafanyabiashara wanaoathirika. Serikali ina jukumu la kufuatilia na kumaliza swala hili.
Farmers.
Katika miaka ya hivi karibuni uzalishaji wa umeme nchini Afrika Kusini umekuwa duni kiasi kwamba uchumi uliostawi zaidi katika bara hilo la Africa lazima ukabiliane na kukatika kwa umeme kwa hadi masaa 8 hadi 10 kwa siku. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.